Kumleta hapa, Mchungaji Enoki alifanya maombi, tukamleta na kwa mama naye alimwombea. Baada ya hapo mwanangu ni mzima, amepona. Ana miezi 4 sasa hivi, ile hali hajamrudia tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi sikuwa nimemwombea, mimi hiyo nilikuwa zamu, nilimpokea tu. Kwa hiyo nilivyompokea nikamwelekeza kwa daktari wa watoto Mchungaji Catherine, yeye ndo anahusika na mambo ya watoto na degedege, hivyo ndo amesomea hayo mambo. Amen. Kwa kweli tuko hapa kanisani, lakini kuna mambo mengine, kuna watu ambao Bwana amewapa hiyo neema. Kwa hiyo alivyonielekeza swala hili la kifafa, nikasema mimi elimu yangu imeishia tu kwenye mambo mengine, kuna daktari wa watoto. Basi tukampeleka kwa Mchungaji Catherine. Walikuwa kweli wana maumivu, hawa ni dada, huyu ni dada yangu na huyu ni mtoto wetu. Walikuwa wana maumivu makali sana, mtoto kuwa anaangushwa na kifafa mara mbili. Kwa wakawa wanasubiria waone wiki inayofuata ataanguka. Na mimi nikawa nawafuatilia, nikawauliza ameanguka? Akasema hapana. Mwezi wakasimama na wokovu kwenye ule mwezi. Mwezi wa pili nikawauliza tena ameanguka? Hapana. Mwezi wa tatu akasema basi tusitoe ushuhuda kwanza, tuhakikishe imekamilika, sio tukatoa ushuhuda ukawa baadaye tena. Basi baada ya miezi 4 sasa tumejiridhisha kwamba daktari aliyefanya hiyo kazi amefanya kazi vizuri, na tunampa utukufu Yesu mwana wa Mungu. Lakini na mimi niko hapa kumshukuru Mungu, lakini pia kumshukuru na mke wangu. Alinikumbusha jana, kumbe nimetimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo wanaume tunasahau jamani, nilikuwa sijui chochote. Masuala ya maisha haya na utafutaji, unafikiri tunakumbuka birthday? Basi hamna kukumbuka. Ndio akaniambia bwana tarehe 19 usiku ndo ananiambia wewe leo umezaliwa. Basi na mimi namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru mke wangu kwa kweli, na wanawake wote mnaowakumbusha waume zenu. Lakini kiupekee namfurahia sana rafiki yangu Buka. Buka, simama na mtoto wako. Yaani huyu rafiki yangu sana, anabeba mwanae jamani. Yaani mimi moyo wangu nikimuonaga Buka nafurahi kweli. Yaani ajiacha, unajua hawa ni watoto wetu, sio watoto hawa, ni watoto wetu. Kwa hiyo bwana, mimi niko pamoja na wewe. Kama kikao chetu kitakubalika tukipata, na mimi nitakuwa nabeba kama wewe. Mungu atubariki sana.
Geukieni huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwamini Mungu anayejibu kwa moto. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, tunasema asante kwa kuwa umekuwa msaada kwa familia hii. Umewasaidia mtoto wao aliyekuwa na shida ya kiafya, ya akili, ya ubongo, umemponya. Sasa ni mzima. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako kwamba umemjalia mwaka mwingine. Neema yako ikawe juu ya watu hao, wabariki na wafanikishe siku zote za maisha yao. Madamu amekiri ukuu wako mbele za watu, ahadi hii na maneno haya yasababishe mtiririko wa mema siku zote za maisha yao katika jina la Yesu. Watu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi mazuri.